Mambo saba yatakayokusaidia katika matumizi yako ya muda ukayatumia vizuri ndani ya siku. Tuna changamoto kubwa sana ya watu ambao wanapoteza muda sana. Watu wengi wanapoteza, hawajui maana ya kutumia muda, hawajui kutumia muda vizuri kwenye kufanikisha mambo yao wanayofanya. Unakuta mtu anataka afanye, yani kile kinachokuja kwenye akili yake ndicho ambacho anakifanya. Unakuta siku nzima mtu imeisha hajafanya jambo la maana. Mtu mwingine kuanzia asubuhi mpaka jioni unakuta amelala, hajafanya kile cha maana ambacho kinamjengea au kinamsaidia kwenye maisha yake. Sasa nikupe vitu saba ambavyo vitakusaidia katika matumizi yako ya muda. Jambo la kwanza, kila unapofanya kitu fulani focus katika hicho mpaka kitakapokamilika. Rudia tena, ukitaka utumie muda wako vizuri na ukuletee faida, ukuletee matokeo mazuri, focus kwenye kitu kimoja. Ukipanga kuwa huu muda nitafanya kitu fulani, focus kwenye hicho mpaka kitakapokamilika. Changamoto, kuna watu ambao anataka huku anafanya hiki hapa, aje akimaliza baadaye afanye hiki hapa. Mfano wanafunzi, unakuta amepanga labda saa 2 mpaka saa 4 labda nitakuwa nasoma. Unakuta ameanza kusoma hapo hapo, kuna yupo na chat anasoma hapo hapo, simu inapiga, anaongea na simu, labda mchumba wake amempigia simu, anapokea simu, anaanza kuongea. Mzazi wake amempigia simu, nani amempigia simu, anaanza kuongea, anapiga story. Amepanga kuwa huu muda mpaka huu nitakuwa nafanya nini, nasoma. Lakini huo muda unakuta anafanya vitu vingi sana. Mtu mwingine amepanga kuwa anafanya kitu fulani, mara anaingia jikoni kupika, mara anafanya kitu kingine, mara anafanya kitu. My friend, hautafanikiwa. Ukitaka muda wako utumie vizuri, hakikisha na ukuletee matokeo, hakikisha una focus kwenye kitu kimoja. Aheri kwa siku ufanye vitu vichache, lakini vyenye impact, vyenye matokeo mazuri kwenye maisha yako, kuliko ufanye vitu vingi sana alafu hakuna ambacho umekifanikisha, ambacho kimekuletea matunda mazuri, ambacho kimekubadilisha au kimefanya siku yako iende vizuri. Kwa jambo la kwanza, hakikisha una focus kwenye kitu kimoja mpaka kitakapokamilika. Jambo la pili, kwenye kila kitu unachofanya, pangilia muda maalum kuwa hiki kitu nitakifanya kwa muda huu mpaka muda huu, muda huu mpaka muda huu. Watu wengine unakuta yani yeye anaamka tu, akiamka anasubiria kile kitakachokuja kwenye akili yake ndio akifanya. Akimaliza atakaa tu, amna ambacho kingine anakifanya mpaka aje asubirie kitu kingine kije kwenye akili yake ndio afanye. My friend, ukitaka muda utumie vizuri na ukuletee matokeo mazuri, hakikisha unapanga kuwa nitafanya hiki hapa hiki kitu kuanzia muda huu mpaka muda fulani. Kwa mfano, mwanafunzi unaweza kupanga kwamba kuanzia saa 2 mpaka saa 4 nitakuwa nasoma mahali hapa, nitasoma, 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 sitakifanya kitu kingine. Ikifika saa 4 mpaka saa 5 nitafanya kitu fulani, labda nitafua nguo. Saa 5 mpaka saa 6 labda nitapumzika au nitaangalia labda kitu ambacho kitanijenga, labda nitasoma kitabu fulani ambacho kitanijenga kwenye uchumi, kwenye mahusiano, kwenye nini. Ukiishi maisha kama hayo yatakusaidia kutumia muda wako vizuri. Watu wengi wanaishi maisha ya kutojua kuwa hiki kitu nikifanya kwa muda huu mpaka muda huu, wajikuta wanapoteza muda sana, wanafanya vitu ambavyo haviwajengi, haviwasaidii chochote. Mtu unakuta kuanzia asubuhi mpaka saa 6 yuko tu anacheza game, anachezea game, anaangalia mpira, vitu ambavyo hata havimsaidii, havimjengi, havimpi faida yote ile baadaye. Kwa jambo ambalo litakusaidia kwenye maisha yako, jambo la pili, hakikisha unapangilia muda kuwa hiki kitu nitakifanya kwa muda huu mpaka muda huu na muda huu mpaka muda huu nitafanya kitu fulani. Jambo la tatu ambalo litakusaidia kwenye matumizi yako ya muda yakawa vizuri, tumia muda ule ambao unakuwa unafanya kitu, unasubiria kitu fulani. Mfano, kuna muda ambao upo kwenye gari, ule ndio muda wako mzuri ambao unaweza ukautumia kujijenga. Kuna mtu unaweza ukakuta labda ana safari ya kutoka labda ya masaa 2, yupo kwenye gari, unakuta yuko busy kuangalia miziki. Kuna magari mengi sasa hivi yana zile TV, yana zile skrini zimewekwa mle ndani. Unakuta yuko busy tu anaangalia tu muziki ambao hata haimjengi, haimsaidii chochote.
Badala huo muda ungeutumia labda una audio za mafundisho, una audio za uchumi, audio zinazofundisha masuala ya mahusiano. Unaweza ukachukua earphone zako ukaingiza kwenye masikio ukaanza kujifunza. Au una vitabu kwenye simu yako, tembea na vitabu, weka humu ndani kwenye simu yako. Au una zile hard copy za vitabu, soma vitabu, jifunze. Ule muda ambao labda umeenda sehemu umesubiria mtu fulani atokee, labda umepanga mwende sehemu fulani, unakuta mtu umekaa lisaa zima unamsubiria mtu mmoja, unamsubiria mtu mwende sehemu fulani, alafu huna chochote cha kufanya, kazi yako tu ni kulaumu kwa nini amechelewa. Badala huo muda utumie kujijenga, kusoma kitabu, kusikia mafundisho, kufuatilia vitu fulani fulani ambavyo vitakujenga. Unakuta uko busy, upo TikTok, unaangalia vichekesho. My friend, unaangalia vichekesho, unaangalia kasongo yeye ambaye hata hakujengi, unacheka tu alafu unaondoka hapo, una chochote kile ambacho umejifunza. Kwa penda kutumia ule muda ambao umesubiria kitu fulani au upo kwenye gari, ule muda utumie vizuri kujiimarisha na kujijenga. Mimi kila ninapokwenda, labda nipo safarini, siwezi nikatembea bila earphone. Lazima niende nazo, ambazo wakati mwingine nikiona wameweka kwenye simu, labda kwenye zile screen zao kwenye gari, unakuta wameweka miziki ambayo hata haikujengi, wameweka mamovie ambayo hata hayafundishi chochote, wameweka ngumi ambazo hazikufundishi unakoelekea. Ukiangalia maono yako na kuelekea na vile ambavyo wameweka mle ndani hata havikujengi, havikupeleki kote kule. Mimi huwa nachukua earphone zangu naziingiza kwenye masikio yangu, alafu naanza kuangalia video za kujenga, za kujifunza masuala ya uchumi, mahusiano na vitu vingine. Kwa hiyo najikuta safari yangu sijaishia tu kulipa tu nauli, bali ile safari nimetumia kujijenga na kujiimarisha katika kile ambacho nakiona mbele yangu. Jambo la nne, amua kufanya kazi fulani kwa muda maalum. Tenga kuwa huu muda nitafanya kitu fulani na huu muda nitafanya kitu fulani. Kwa mfano, unaweza ukawa labda umeamua usome kitabu fulani cha kiuchumi, cha kinachohusu masuala ya uchumi au mahusiano, alafu unakuta meseji zinaingia kwenye simu yako. Hebu zitenge zile meseji, amua kuwa nataka nitumie dakika 10 kujibu hizi meseji. Baada ya hizi dakika 10 nitafunga simu yangu, nitaweka labda ile flight mode, nitaweka ile, then nitaanza kufocus kwenye kile ambacho nakifanya. Ukiwa na tabia ya kufocus kuwa huu muda na focus kwenye kitu fulani, hakika itakujenga na utakuwa imara kwenye kule ambako unaelekea au kwenye maono yako. Jambo lingine, jifunze kusema hapana. Jifunze kusema hapana. Katika matumizi ya muda, jifunze kusema hapana. Sio kila kitu useme ndio, ndio, ndio. Amekuja mtu amekwambia nataka kwenda sehemu fulani, unasema ndio. Nataka kwenda sehemu fulani, unasema ndio. Nataka tufanye kitu fulani, unasema ndio. Maanake wewe huna cha kujizu, yaani huna cha ambacho unaweza kufanya kwa kitu nataka nikifanye kwa muda huu. Unakuta labda umepanga labda muda huu nisome, alafu anakuja mtu anakuambia nataka tuende mjini, unasema ndio. My friend, wewe hautafika mbali, my friend. Nakwambia kweli, hautafika mbali. Watu ambao wanaona maono ya kwenda mbali na ambao wamefika mbali, watu ambao wanajua kutumia muda wao vizuri, kujijenga katika zile career zao na kule ambako wanatamani kufika. Kwa jifunze kusema hapana. Uko kwenye mahusiano labda na mpenzi wako, alafu anakupigia simu ndio anakuambia leo tutoke. Hujajipanga kutoka, umejipanga labda leo una kitu fulani unataka ufanye, alafu anakupigia mtu bibi yako anakuambia I say baby naomba tutoke leo, au nataka uje getoni. My friend, utaishi maisha ya kupoteza muda, utaishi maisha ya kutofika mbali kwa sababu haujui kutumia muda wako vizuri. Jifunze kutumia muda wako vizuri. Ukijifunza kutumia muda wako vizuri, utakusaidia kufika kwenye hatima yako unakoelekea kwa haraka sana. Jambo la sita, jifunze kuwapa watu wengine majukumu. Jifunze kudelegate power, delegate your power. Sio kila kitu mpaka ufanye wewe, my friend. Unakuta mtu yuko busy, kila kitu anataka afanye yeye, wakati kuna wengine ambao wanaweza wakafanya hicho kitu na wakafanya kwa ustadi mzuri. Kwa hiyo ukitaka utumie muda wako vizuri kwa siku, hakikisha sio kila jambo ulifanye wewe. Kama kuna mtu mwingine wa kumwambia afanye kitu fulani, mpatie hayo majukumu afanye. Wewe fanya kitu kingine ambacho kitakusaidia. Unakuta mtu ana makazi labda 10. Amepanga kuwa hii nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki, mpaka mambo 10 ambayo yote anataka afanye kwa muda mmoja. My friend, hutaweza. Utajikuta unapoteza muda, unatumia muda mrefu sana, unachoka, huwezi kusoma tena, huwezi kujijenga tena, huwezi kufanya kitu cha maana ambacho kitakusaidia kwenye hatima yako. Kwa hiyo jifunze ku delegate power kwa watu wengine au kuwapa majukumu watu wengine. Jambo la sita, jifunze kupangilia siku.
My friend, ukitaka utumie muda wako vizuri, siku yako uitumie vizuri, ni pale ambapo utakapokuwa na uwezo wa kupanga siku yako vizuri. Ile unapoamka usiku, my friend, au kabla hujalala, hakikisha unapanga kuwa leo unapoamka kabla ya saa 11, panga kwamba sasa hivi naamka saa 12 mpaka saa 1 labda, au saa 11 mpaka saa 12 nitakuwa namshukuru Mungu, naomba, naiombea siku yangu nzima ya leo. Labda unapanga saa 1 mpaka saa 2 nitakuwa labda huo muda nitatumia kufanya usafi, nitaoga, nitafanya hiki na hiki, labda nitasafisha nyumba, nitasafisha mazingira ya nyumbani na nini. Huo muda labda kuanzia saa 2 mpaka saa 3 labda nitachukua daftari nitasoma, au kitabu fulani nitasoma, nitafanya makazo, nitakuta. My friend, pangilia siku yako mpaka yote iishe. Watu wengi ambao wanapoteza muda sana ni watu ambao hawajui kupangilia siku yao vizuri. Unapoamka ili asubuhi, before hujafanya jambo lolote, pangilia siku yako, ipange kwamba leo nitafanya kitu fulani muda fulani mpaka muda fulani, muda fulani mpaka muda fulani nitafanya kitu fulani. Hiyo itakusaidia kutumia muda wako vizuri, na utafanya vitu vya maana na utafurahia siku yako hiyo, na hakika hautaona kuwa nimepoteza muda wangu vibaya. Mungu akubariki sana. Kumbuka kucomment na kusubscribe hapo chini kama bado hujafanya kitu kama hicho, na Mungu atakubariki sana. Amen.